Ni ukweli tumekuwa na changamoto mambo ya provision of seeds, kwa sababu pia tumeona interest ya wakulima kupanda pamba imekuwa kubwa. Local investors tumekuwa tukipata support, ukweli tuseme tumekuwa tumepata support kutoka kwa our partners. Siwezi sema hatujapata support kwa sababu hata tukienda kupeana seeds Thika, watu wa Thika wanakujanga na kusaidia na seeds. Imekuwa ikitusaidia wakulima na kudistribute seeds. Tuna distribute seeds kwa zile zone zinafanya zinamea pamba. Haya, maappeal yangu ni, my appeal is we need more support. It is true, it is never enough. Wakuja watusaidie because ukiangalia kama tukisema Kenya, hata school children uniforms alone tunatengeneza na material imetoka kwa pamba ya Kenya. That is enough to revive the textile industry in this country. Tukisema watoto wetu wa shule wanaenda shule wavalie viatu imetengenezwa hapa na ngozi, leather from this country, that is enough to sustain that the leather value chain. So our appeal is that we need more from our partners, wakuje tushikane mkono ndio to revive hii sector ya pamba. Kwa kweli ukiangalia kwa ile proposal yangu ya ile tumepeana ya bunge ya kuomba pesa, tunataka kujenga ginneries katika zile area zinatoa pamba. Nimeomba, nilikuwa nimeitisha Treasury 1.5 billion ndio nijenge ginnery tano. Nataka kujenga ginnery pale Meru, kwa sababu Meru kulikuwa na ginnery pale Gaitu, hiyo ginnery moja ndio ile ilikufa. Ukienda Siaya pia kulikuwa na ginnery, ukienda sasa ni hakuna ginnery hapo. So tunataka serikali, the government is very intentional on reviving the cotton value chains and again by supporting our farmers na CEO na funding kuwapatia seedlings na kujenga hizi ginneries ndio to support spinning and again vile tumesema to support our textile industry. Pia nashukuru, najua pia hata through hata State Department of Investment pale Kwale, our private partners Thika wameenda huko sasa wanaweka ginnery mpya pale pia Lamu. Kwa hivyo sasa tutakuwa na ginnery Lamu, tutakuwa na ginnery Kwale, tutakuwa na ginnery sasa Busia. Vile sasa hii serikali imekuja imerevive Cooperative Bill 2024. In fact hiyo sheria imepitishwa hata na bunge, imeenda sasa Senate. Kwa hiyo sheria tunataka kufanya nini? Tunataka kuangalia how can we enforce good governance in cooperatives. Ile kitu moja tumepropose ni kwamba tuangalie watu wawe wana enforce, tuna enforce the principles of cooperatives. Number two is we are asking ourselves, is democracy, which is one of the principles of cooperatives, working in the cooperative management of this country? Tunajiuliza maswali kama tuweza, can we have term limits in cooperatives? Ukikuja kama wewe ni kiongozi, ukiserve miaka yako 3 na ingine 3, unapatia nafasi mtu mwingine. Ndio sasa hawa watu wanakuja wanashikilia cooperative, inakuwa kama ni personal property, waondoke. Wengine unakuta CEO anakuja anakuwa CEO, ana manage wazee wale ni madelegate ama ni members, ana run cooperative kama personal property. Hiyo maneno sasa ndio tunataka through the amendment of the Cooperative Act 490 to introduce good governance. Tumeshirikiana na governors, tumesubmit a joint memorandum to the National Assembly stating how the duties of the national government and the county government, how are they delineated in the law, to make sure that tunashikana na county government to make sure that sheria inafuatiliwa, because the county directors of cooperative have the first call in making sure that the law of cooperative is implemented in the counties. So tunafanya hiyo. Tena kwa hii sheria tumeintroduce, tumeweka interface vile cooperative law inaongea na Anti-Corruption Act. Tumesema pia cooperative law iangalie to align cooperative procurement with the National Procurement and Asset Disposal Act. Na tena tumeweka memorandum na vile tutaangalia mambo ya how can we involve other agencies like financial reporting, FRC, asset recovery when it comes to mismanagement. Kwa sababu ukiangalia ile Cap 490 vile ilikuwa inasema mambo ya surcharge.
Mtu anakuja kwa cooperative anaiba, anachukua pesa ya watu, lakini you cannot do anything. The only thing you can do is search her. But now we are saying we want the laws that apply in this country when it comes to public property to apply also in the management of or in management of cooperative in this country. Mtu akichukua theft in a cooperative society should be treated as theft as elsewhere.
Tunashukuru sana kuna sheria mpya, lakini tungeomba pia implementation ya hiyo sheria itekelezwe ili mkulima afaidike. Sheria ni mzuri lakini utekelezaji wa sheria ndio kuna maneno. Sheria inapitishwa vizuri, lakini ili mkulima afaidike kulingana na hiyo sheria ama kutokana na hiyo sheria inakuwa ni tabu sana. Mnajua Kenya ni agricultural country, na hapo awali miaka ya 70 huko nyuma pamba ilikuwa ikilimwa sana. Serikali ilikuwa imetia maanani sana, na mbegu kupata ilikuwa ni rahisi. Hizo ni vitu viwili. Kwa saa hii ni kama hapo katikati makatel walikuja wakaribu. Saa hii ndio kama ukulima wa pamba inaanza tena upya. So tungewasihi serikali this time washikilie, wasiwache wale cartel ambao waliharibu zile miaka warudie tena.
Hao wakora wamekuwa wakiuza mbegu. Sasa mwananchi wa kawaida wengi wao waliwacha kufanya ukulima wa pamba juu walikuwa wanalima pamba, wanapeleka mbegu, unauziwa dawa, unanunua peke yako. Ukifika huko ukipeleka pia pamba yako haipimwi vizuri, unajikuta gharama iko juu kuliko hata faida yenye umepata baada ya ukulima. So Wakenya wengi waliamua kuacha ukulima wa pamba. Kwa hivyo nashukuru, naambia serikali washikilie hii ukulima, waiangalie kwa kinagaubaga kabisa, ndio mkulima wa kawaida aendelee na ukulima hii. Shida ya mbegu ilikuwa ni mbegu ilikuwa inaletwa na ilikuwa inauzwa. Ilikuwa inaletwa, ilikuwa inauzwa, so watu wengi ilikuwa inauzwa tena kwa bei ya juu. Ulikuwa unapata kama bag moja inakuja na mbao ulete shilingi 500. So mkulima wa kawaida alikuwa anahofia, anasema juu atainunua, ataleta wa nini, ataifanya weeding, atanunua dawa, na baadaye akipeleka mbegu sasa kupimwa, hiyo cotton yake ilikuwa irudishi ile pesa ya gharama. So wakulima wengi walihofia na wakaachana na.
Thika Cloth Mills is a leading fabric manufacturer, that is textile. And our objective is to do what we call backward integration, that is from fabric to farm. So Thika Cloth Mills in the last 2 years has been engaged in supporting farmers countrywide, over 10,000 farmers, in making sure that they are able to grow the cotton, and the support has been mainly in seed. And of course, we have the government of Kenya that has given us tremendous kind of support in the Buy Kenya, Build Kenya initiative that we supply Kenya Defense Forces, we supply the police, we supply national, I mean, various like national youth.
So Kenya stands at a good position to take advantage of these trade opportunities to basically improve our cotton value chain. Now at Genotrace, what we do is that we strengthen cotton value chain by making sure that we are able to trace the cotton right from the farm, cotton fiber, where we're able to do what we call isotopic ratio fingerprinting. So we're able to geolocate where the cotton is coming from, whether it is grown here in Mpeketoni, or it is grown in Siaya, or it is grown in Ouagadougou, wherever. We are able to confirm that. And so then we track this value chain process all the way to the finished product. Now, the reason why this is important is because we're coming in to strengthen Africa's participation in international trade through textiles and other cotton products. There's a lot of challenges with the rules of origin requirements.
And so it's very important that African countries are able to meet those rules of origin that are part and parcel of international trade agreements, so that we strengthen our value chains, not only cotton, but also across many other value products. But we are focusing a lot on cotton because there's a huge opportunity there. And we are really very pleased to partner with TCM, Thika Cloth Mills, today, because Thika Cloth Mills, as one of the key players in the textile sector in Kenya, and that supports and works with farmers across the country, is really poised to take advantage of the trade opportunities that I've mentioned. And we come in so strongly through our traceability technology to support TCM's brands as they trade in international markets, making sure that they comply with the rules.
Wewe ni mtu mrefu. Niingie kwa kahawa. Sikia. Embu, Meru, Nyeri, it's from
Ah, hiyo iko sawa kabisa. Sawa. Mzuri. Yeah, we capture.
Yes.
Hiyo kitu inapatia kahawa. We have the best coffee in
Kuwaomba wale mko karibu na vipaza sauti muweze kurudi.
What from green bean, what you do now, you take it to a roaster.
Haya, Bwana Roy Muthama kikamilifu. Usiweze kukaa mbali, wewe ndio macho yake.
All the way to Elgeyo Marakwet. Trans Nzoia, watu wanapata.
Naitwa Canan TV.
Based in?
Ni Thika.
Wow, I watch now.
Munanawa kwa nini? Naona hapo. Hata hapo.
Yeah, can you look here? Smile, smile, smile. Look here.
Mkarimu kahawa yake one bush anatoa. Yeah.
Nyuma hiyo sauti tunataka tuipate vizuri kusudi hata wale wanapiga picha na wale wana
Nambale Ginnery ilikuwa moja wapo ya zile ginneries ambazo zilikuwa zinawika nchini, lakini kukafikia wakati biashara ya pamba ikakufa, viwanda zilikufa, wakulima walilima pamba kwa wingi sana na hawakuweza kuuza, hakukuwa na mnunuzi. Hiyo ndio sababu iliyofanya hii ginnery kukufa. Tulianza kurevive tu wakati na serikali iliamua kuzindua tena ukulima wa pamba, na hata zile chuma ambazo zilikuwa hapa, zile mashini zilikuja zikazeeka, zikauzwa kama scrap, wakati wengine wetu hata hatukujua. Lakini kwa saa hizi kama hii ginnery tu, ile tunafanya hapa ni uzalishaji tu wa pamba. Tuko kwa uzalishaji wa pamba, tukiomba pia kwamba labda tunapoendelea, iwapo vitu zinaendelea vizuri, tuone pia mavuno yetu yamefikia kiwango cha kuomba mashine, tutaomba serikali ama washikadau waweze kutusaidia kupata hizo machines ili tuweze kurudia tena.
Nataka kusema niko ndani ya society inaitwa Lake Kenyatta Farmers Cooperative Society ambayo ilianzishwa mwaka wa 1975 na wazazi wetu ambao wengi wao leo hii hawako, wameshatuacha, lakini sisi ambao ndio saa hii tuko na nguvu ya kuona mambo na kuendeleza mambo na huu uongozi, ninasikia ya kwamba societies ikiwezekana, serikali from national government and plus wa merge na county government waweze kuempower our societies, our farmers kwa mambo gani? Mojawapo ikiwa ni kwamba ziweze kuwekwa nguvu ili hii mbegu iwe ikiletwa kwa ndani ya society, na kwa sababu katika Lake Kenyatta Farmers Cooperative Society naweza kuwa certain kwamba tuko na more than 10,000 farmers ambao they are registered.
Tukienda kwa cooperative, hakuna mtu ame boost cooperative kiasi ya kwamba cooperative inaweza kusimamia mkulima. Kama vile tunaona wakulima wa kahawa na wakulima wa chai wanasimamiwa na cooperative zao, wanaweza kufanya kila kitu. Sisi tuko na changamoto kama wakulima Mpeketoni, kwa sababu wewe ni ujitafutie dawa, ujue vile utalipa tinga, ukifika ni kuvuna, ni wewe kuvuna tu na pesa yako.
Kwa hivyo kama inawezekana, cooperative zetu ziinuliwe na tuweze kuwa na sponsorship